Katika ile taarifa ambayo nilikuwa nimeanza nayo mwanzoni mwa Darubini, ambapo familia moja katika eneo la Mwala, kaunti ya Machakos, inatafuta msaada wa kimatibabu hali kadhalika kisheria kwa mwana wao aliyekanyagwa na tinga tinga miaka 5 iliyopita na kumsababishia matatizo ya tumbo. Mutua Musembi aliye na umri wa miaka 8 anahitaji kufanyiwa upasuaji ili kumwezesha kwenda haja kwa njia ya kawaida.
Kulingana na habari za matibabu, mtoto huyo alipatwa na matatizo ya nyonga na fistula na hivyo kumsababisha kutoweza kwenda haja kwa njia ya kawaida. Mamaye Pauline Wanza amesema wametafuta huduma katika hospitali mbalimbali tangu mwaka 2016 na baada ya kumaliza fedha walizokuwa nazo sasa wanategemea wahisani. Familia hiyo sasa inatoa wito kwa msaada wa kimatibabu na kisheria.
Tangu mtoto akanyangwe na tinga yake alifanya nini na aliachilia mtoto kwa nini? Na mimi nataka kama inawezekana kesi ianzie kuanzia Monday tukiwa tunasonga mbele.
Na zaidi ya wafanyabiashara 200 wanaohudumu katika soko la Kasarani, kaunti ya Busia, wanakadiria hasara baada ya vibanda vyao kubomolewa na watu ambao hawajulikani wakati wa usiku. Wafanyabiashara hao wanailaumu serikali ya kaunti hiyo kwa kuuza ardhi hiyo ambako wamekuwa wakihudumu.
Sasa we are wondering kwa nini wanatufukuza hivyo. Tunataka watusaidie hivi, tunataka watuonyeshe mahali ya kwenda. Hatukatai kwenda, lakini once they give us the place, we are ready to go.
Wakati huo zaidi ya familia 30 ambazo ni wapangaji wa majumba mawili huko White House mtaani Umoja jijini Nairobi sasa zina wasiwasi baada ya kuibuka kwamba ajenti ambayo wamekuwa wakimlipa kodi ya nyumba alibadilishwa bila wao kufahamishwa. Wapangaji hao wamedai kwamba wakili wa mwenye nyumba alivamia makazi yao akiandamana na wahuni kwa madai ya kutolipa kodi ya nyumba.
So it's like they came na bad intention either ya kuua huyu mtu ama kumweka in a critical condition kutu threaten sisi wengine tuogope to sign the contract.
Tukisalia huko Umoja, baraza la ustawishaji jiji la Nairobi limerejesha kwa umma ukumbi wa kijamii wa Umoja ambao ulinyakuliwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Kulingana na mwenyekiti wa muungano wa wakazi wa mtaa wa Umoja tu, harakati za kutoa ardhi hiyo zimesababisha wengi kwenda korokoroni. Huko Lodwar, kampuni ya China Railway Number 5 iliyopewa zabuni ya kujenga barabara katika kaunti ya Turkana na Benki ya Dunia imetuhumiwa kwa kukosa kuilipa kampuni ya Santon Trading kima cha shilingi milioni 31 kwa kuiuzia vifaa vya ujenzi wa barabara. Ajenti wa kampuni ya Santon amedai kwamba haijaweza kuwalipa wafanyikazi wake kwa kipindi cha mwaka moja na nusu kufuatia kucheleweshwa kwa malipo kutoka kwa kampuni ya China Railway Number 5. Huko Kisumu, mkuzaji mmoja wa miwa anakadiria hasara baada ya kiwanda kimoja cha kusaga miwa kuvuna mazao yake na kukosa kuyawasilisha kwa kiwanda hicho ili kusagwa. John Okoth aliyeafikia kandarasi na kiwanda cha Kibos Sugar alisema kwamba miwa kwenye shamba lake la ekari 9 ilivunwa mnamo Juni 7 mwaka 2020 na kiwanda hicho na kisha kikaachwa kuoza shambani.
Kwa sababu wamechukua loan yao, miwa yangu imekauka kwa shamba. Nilienda kwa advocate, ameandikiwa barua, hawajajibu mpaka saa hii. Wamenyamaza, hata hakuna kitu wanasema.
Hatimaye wazee wa jamii ya Gikuyu wamepongeza juhudi za serikali za kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini. Wazee hao sasa wanahimiza Wakenya wawajibike na kujikinga kwa kuzingatia kanuni zilizowekwa na serikali. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.